Waswahili Enioluwa anatuita hapa, kuna jambo lake ambalo ameweza kulitangaza toka juzi kuhusiana na ujio wa tamthilia yao yeye na Priscilla ambayo itakuwa inarushwa YouTube kwa lugha ya Kiswahili. Sasa bwana, leo ndo siku yenyewe, siku ya Ijumaa ambapo movie ipo YouTube, na katika ukurasa wake wa Instagram kuna bio yake pale juu kuna linki ambayo ipo. Lakini kikubwa ambacho kimetia fora zaidi ni kuhusiana na Enioluwa kuongea lugha ya Kiswahili vizuri. Watu wakasema kwamba hiyo itakuwa ni kazi ya Phina. Phina amehakikisha kwamba Enioluwa anazungumza vizuri Kiswahili. Hii ni kubwa zaidi jamani katika lugha yetu ya Kiswahili. Hebu tumsikilize kidogo Enioluwa akituambia kuhusiana na movie yao ambayo itaoneshwa siku ya leo.
Sisi ni wale tuliosaidiwa, hey, na Mungu. Sisi ni wale tuliobarikiwa, hey, na Baba. Sisi ni wale tuliosaidiwa, hey, na Mungu. Sisi ni wale tuliobarikiwa, hey, na Baba. Sina hela, sina pesa, sina do, sina nyumba, sina gari, sina o. Hey, familia yetu. Habari familia yangu ya Waswahili. Filamu yetu ya Sisi Sote All of Us yenye tafsiri ya Kiswahili itakuwa live kwenye YouTube channel ya The Gang NG kuanzia Ijumaa hii ya tarehe 20 Juni. This Friday, June 20. Pia unaweza kutembelea link kwenye bio yangu ili kuitazama. Yani Ijumaa hii mambo yatakuwa pambe tu, na wapenda sana. Asante sana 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 sana.
Yeah, kumekuwa na comment nyingi sana na hii ni moja kati ya comment hapa ambaye nimetoka kwa Carl JK, anasema hadi neno pambe umelijua basi mwalimu wako wa Kiswahili apewe maua yake. Lakini yeye mwenyewe kajibu amesema kazi ya Phina hiyo. Jamani, tunafahamu hivi karibuni wamekuwa na mahusiano mazuri kati ya Phina na yeye Enioluwa. Lakini watu wengine wanasema hivi, huyu anaitwa Hidaya anasema tunasubiri Eni. Lakini huyu anaitwa Best Closes anasema already watched part 1 up to 4, waiting for the last episode. Asante. Enioluwa akasema yai. Lakini huyu anaitwa Rita anasema umeitoa kwa ajili ya Watanzania ama umeitoa kwa ajili ya Wanigeria? Umeona kwetu kuna fursa sio? Bila shaka jamani, hiyo ni fursa and of course kwamba mtu yoyote yule anaweza kwenda nchi fulani akaona fursa akaitumia. Sasa watu wamemjia juu sana huyu jamaa aliyosema hivi, akasema acha hizo, mbona wao wanasapoti mziki wetu bila kuhoji? Na huyu mwingine anaitwa Chuni anasema akili yako ndio ilipoishia. Na huyu mwingine anasema acha ujinga basi, ficha hizi akili usije vuka nazo barabara. Lakini huyu mwingine anaitwa Amy anasema hizo ndio dalili za uchawi. Bila shaka tumeshuhudia wa Nigeria wakisapoti sana mziki wetu na wamekuwa kama daraja hivi katika mziki wetu, kama tunaona Diamond alishirikiana na kina Davido na nini, na wametusapoti kweli. Sasa tukiwaletea hizi kiukweli tunakuwa hatuwatendei haki. Sasa katika hili jamani, kuhusiana na hili swala la Enioluwa, bila shaka watu wengi mtakuwa mmeshaenda kuangalia hiyo filamu yao yeye na Priscilla. Bila watu wengi tulikuwa tunasubiria jamani, itakuwaje? Watu hawajawahi kuona Priscilla akiigiza, je itakuwaje? Hiyo movie bana ni nzuri sana. Go pale YouTube kuangalia, na kama hujui ni account gani, hebu nenda kwenye link ambayo iko kwenye bio yake hapo Instagram, uende moja kwa moja kutazama hiyo movie ambayo imetafsiriwa kwa Kiswahili. Ni movie nzuri sana. Na sasa kuna lingine hapa kuhusiana na Enioluwa, kuna wimbo wake ambao yeye anautem kama ndo wimbo wake mzuri zaidi anaupenda wa Kiswahili. Unajua ni wimbo gani ambao wa Kiswahili anaupenda wa gospel? Hebu usikilize kidogo. Bila shaka na mimi nitakuwa nimemaliza hapa. Naitwa Mswahilina. Ili uendelee kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare video zetu ili ziwafikie watu wengi zaidi.
One of my favorite Christian songs to listen to right now is Ulio Yatenda Kwako Ni Mengi. Shuhuda zako hazielesheki. Umefanya nili, umefanya nile, umenipa jina Baba mena kushukuru. Hey, uliona tena kwako ni mengi. Shuhuda zako hazielesheki. Umefanya nili, umefanya nile, umenipa jina Baba mena kushukuru. Hey, Baba mena Kushukuru. Hey, Baba mena kushukuru. Oh, Baba mena kushukuru. Hey, when I learn the lyrics finish, habari. One of my favorite Christian songs.